Na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Rais William Ruto amefanya mkutano na viongozi wanawake kuhusu visa vya utekaji nyara na mauaji ya kina mama nchini. Rais amewahakikishia viongozi hao kuwa serikali itahakikisha mauaji hayo yanakomeshwa na wanaohusika wanakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria. Tuungane na mwandishi wetu Felix Wanjala.
Rais William Ruto wakati akihutubia taifa hii leo kuhusu utekaji nyara na mauaji ya kiholela ya kina mama nchini, amesema serikali yake imetenga shilingi milioni 100 ili kuendesha kampeni ya siku 16 kuanzia tarehe 25 mwezi huu kuhamasisha umma pamoja na kupinga mauaji hayo.
The lives and the dignity of every woman and girl in Kenya.
Rais Ruto aliandamana na viongozi wanawake katika ikulu jijini Nairobi. Alitoa risala zake za rambirambi kwa jamaa na marafiki kwa waliopoteza wapendwa wao katika matukio hayo ya kihuni.
I send my condolences and those of these leaders standing here with me to those who are in pain today because of these tragic events.
Hata hivyo, kiongozi wa taifa anasema vita dhidi ya mauaji ya wanawake inafaa kuwepo ushirikiano si tu wa serikali bali asasi mbalimbali ikiwa ni pamoja na makanisa, wazazi, washikadau na hata walimu.
This challenge requires the combined efforts of government, religious leaders, parents, teachers, civil society and all citizens of goodwill.
Siku chache zilizopita, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga alimtaka Rais William Ruto kubuni tume maalum ili kuchunguza visa vya mauaji ya kina mama ambavyo alidai vimekithiri nchini.
Ningependa kushutumu hili jambo la mauaji ya holela holela kwa kina mama hasa bila sababu, na ninahimiza serikali yetu ya Kenya tukufu, tafadhali waanzishe either a commission of inquiry kuangalia hii mambo ya mauaji ya kina mama.
Kadhalika, Rais William Ruto ameamrisha vitengo vyote vya kiusalama ikiwa ni pamoja na tume ya upelelezi na jinai DCI kuhakikisha yeyote anayepatikana anahusika na visa hivi anakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
I have instructed the criminal justice actors to execute their mandate without delay, holding perpetrators of femicide fully accountable.
Aidha, rais amedai mitandao ya kijamii hutumika na wahuni hao ili kuwahadaa Wakenya pamoja na kuhatarisha maisha yao.
Social media has become a dangerous avenue for exploitation, and I urge our young people to treat strangers on these platforms with utmost caution.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.